Na mtazamaji, Brigedia William Kamoiro ndiye kamanda mkuu wa kikosi cha Kenya kwenye operesheni ya kudumisha amani nchini Somalia, ATMIS. Kamoiro anachukua wadhifa huo ulioshikiliwa na kwa mwaka mmoja na Brigedia Jatani Gula aliyekuwa kamanda wa kwanza wa vikosi vya Kenya chini ya mwavuli huo wa ATMIS ambao ulibuniwa mwaka jana kutokana na majadiliano ya Muungano wa Afrika AU na Somalia kuhusiana na taifa hilo la upembe wa Afrika kuanzia kusimamia usalama wake ifikapo mwaka ujao, mwaka 2024. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kikamilifu.
Baada ya kuhudumu kwa mwaka mmoja nchini Somalia, kikosi kilichoongozwa na Brigedia Jetani Gula kinarejea nchini na kukabidhi usukani kikosi kipya kitakachoongozwa na Brigedia William Kamoiro na kutarajiwa kuhudumu kwa muda ule ule. Kikosi cha mpito cha Muungano wa Afrika nchini Somalia, ATMIS, kilibuniwa mwaka jana na kurithi kikosi cha AMISOM ambacho kimehudumu nchini humo kwa zaidi ya muongo mmoja.
We have also done our best in terms of winning the hearts and mind of the population within Sector 2 in terms of medical support, conducting, assisting in operation, surgical issues.
Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yana vikosi vyake vya kijeshi na polisi nchini Somalia, hususan katika eneo ambalo linapakana na Somalia, huku makao makuu yanayosimamiwa na Kenya yakiwa jijini Doble. Aidha, Kenya inahudumu katika maeneo mengine ya Somalia kama miji mikuu ya Mogadishu na Kismayo, ambapo inashirikiana na mataifa mengine kama Uhabeshi, Burundi na Uganda.
I will reconfigure my forces in terms of the composition, the structure, and equipment in order to be able to degrade AS, support the Somali security forces clearance of the main supply routes and areas.
Wiki jana Meja Jenerali Peter Kimani Muteti kutoka Kenya aliwasili jijini Mogadishu kuanza kutekeleza majukumu yake kama naibu kamanda wa kikosi kizima cha ATMIS. Jenerali Muteti atajukumikia masuala ya mipangilio. Kamanda huyo kutoka Kenya amemrithi Meja Jenerali Gerbi Regasa Kabede ambaye alihudumu katika muda wa mpito kati mabadiliko ya kikosi cha AU kutoka AMISOM na kuingia ATMIS.
I look towards joining my colleagues whom I have just met to ensure that together we can be able to ensure that there is stability or it is a success for ATMIS and for the general good of the Somali people.
Vikosi vya mataifa ya Afrika vimekuwa nchini Somalia tangu mwaka 2007. AU ilibuni kikosi hicho maalum cha kudumisha usalama nchini humo, kukabiliana na tishio la ugaidi na kutoa mafunzo kwa vikosi vya usalama nchini humo. Baada ya miaka 15, AMISOM ilikamilisha majukumu yake na kubadili malengo yake na kuwa ATMIS. Sababu kuu ya kubuniwa kwa ATMIS ilikuwa kuhusu mipango ya vikosi vya AU kujiandaa kuondoka Somalia ifikapo mwaka 2024. Mpangilio wa kazi na majukumu ya kikosi kipya cha ATMIS yalipitishwa na Baraza la Usalama la AU mwaka 2022 na kuratibiwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC mnamo Machi 31 mwaka 2022, siku ambayo ilikuwa ya mwisho kwa AMISOM kuhudumu Somalia. Leila Mohamed, NTV.